Utakuwa hivi, utaolewa hivi, unaviachilia juu yake, kwani unaamini ya kwamba vitatendeka. Sasa kwa nini tuna dute? Kwa nini tuna mashaka na Roho Mtakatifu? Ya kwamba anasema yeye anatuahidia, aseme hata zidi sana, aseme kuwapa Roho Mtakatifu hao wanaomuomba. Naomba fikra zako ziondoe mahali zilipo. Ndani yako kuna neema ya kuachilia vitu vizuri juu ya watoto wako. Amini ya kwamba Mungu anaweza kuachilia vitu juu ya maisha yetu. Acha kunungunika kwenye hakuna, haiko vya bahati bahati. Wale wanaojikoncentrate kwenye lile neno, wanaoomba ndio wanaruhusiwa kupokea nini? Roho Mtakatifu. Tumekuwa kwa radio huko Grabeni huko juu. Hii jambo nimezungumzia. Tuko na programu 7h30 chaque dimanche na mardi mpaka 8h. Mungu hakuje kwako kwani ulibahatisha. Hakuna vya kubahatisha. Lazima uwe na msimamo. Unapomwomba unajua unaomba Mungu. Unaposoma neno unajua kwamba unaongea na nini. Na jifunza Mungu kwa jinsi alivyo, Mungu atakuja. Mambo ya kubahatisha bahatisha imetatiza watu. Na ingatayo ngatayo lekeranga barebe samu ya roho ya Mungu kana ni yako. Nakuja tena. Siku nyingine unasikia nimesikia tena kujengwa. Kaa hapo ndio Mungu amekuita. Kama si Omega, nenda mahali pengine bado utasikia neno la Mungu na unasikia hamu ya kutafuta Mungu na unasikia ndani yako hamu ya kuachana na dhambi na kubadilisha mwelekeo. Hapo ndio Mungu alikuita. Siko ni watu walimba wanacheza pale kukuambia ambia sasa tu kuambia hapa tunaelekeza watu waende mbinguni.
Amen.
Pale hakuna tas estrima itakuyaka. Itakuyaka kwa watu ambao wameshaelewa. Bwana sifiwe. Jambo la pili, thamini matendo ya Roho Mtakatifu. Kuthamini erianza ni kama vile unathamini rafiki yako. Si yamuona wadi ai. Mimi nakumbuka tulikuwa na wafiase. Yaani kama asubuhi inakuwa decent, hata sasa haya nisalimia. Mko na bahati nyinyi mnakia simu zishakuwa. Unamsalimia hata desert di matin. Mais si mpaka uandike barua. Natafuta voyer mtapeleka barua. Juu kufika 18h hauyasikia kama mwenzako amelamka namna gani. Hauna amani. Mpaka siku watakuya fuye, banafuye hii barua ambu kanela kimo. Ai. Donc esprit yako haina amani. Wakijaribu kukataza ule msichana ni problem. Hautalala usingizi. Unaona katika maisha yako kuna kitu kimeondolewa juu yako. Umepoteza nafasi katika na mwana ni neno la Mungu. Ukiishi neno la Mungu tayari kuna neema ya kukuitia Roho Mtakatifu awe kwenye maisha yako. Wakati huna neno la Mungu kwako hakuna, hakuhitajiki atakaye kuja kusaidia. Juu yako kuna roho ambayo si ya Mungu. Alafu hiyo roho ya Mungu si ya Mungu, Mungu hawezi ona uthamini wako kukuletea tena roho nyingine. Nasema hizi roho hazikae pamoja, moja iondoke na moja ikae. Sasa unapoishi neno la Mungu, Roho wa Bwana atatafuta msaidizi ili akusaidie. Huwezi ishi bila roho. Nasema kitu chochote ni kizuri kibaya, kikionekana kikifanyika, nyuma kuna roho. Sasa Mungu anasema roho yule wetu ni msaidizi. Lakini mahali pengine si roho wa msaidizi, yeye ni kuangamiza. Neno la Mungu litakapokaa ndani yako, kuna ujumbe utakaorushwa katika ulimwengu ya roho ya kwamba tunahitaji msaidizi atakaa na wewe milele, na ndiyo Roho Mtakatifu. Bila neno la Mungu, Roho Mtakatifu hafanyi kazi. Unaweza kuwa unaomba sana, unaombaka sana, lakini uishi neno la Mungu, msaidizi hayupo. Kwani neno ni Yesu, na neno ndio ataita nini? Roho. Hajasema maombi. Neno la Mungu likae ndani yako, litachipua maombi, alafu Roho Mtakatifu anakuja. Bwana asifiwe. Verset 17.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwamini wala haumtambui, bali ninyi mnatambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Dunia hii haielewi Roho Mtakatifu, wanajua roho nyingine, hawamtambui. Lakini yale aliyenifundisha, aliyenifurahisha katika somo hili nasema, bali ninyi mnatambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ni vitu viwili. Waweza ukaishi wewe ni Mkristo, lakini Roho Mtakatifu na hakai kwako, hayuko ndani yako na haiko kwako. Kukaa pamoja nanyi, anasema atakaa kwenu, inamaanisha kazi yako Roho Mtakatifu awe na nafasi. Una viketi viwili ndani ya duka, kiti cha Roho Mtakatifu kipo. Kuna wale wana hiyo imani. Ingia hapa kwa Wahindi. Kuna mahali siku moja nilisafiri. Ukiingia tu kwa mtu unajikuta kuna ile sanamu sanamu. Wahindi au Waarabu wanaamini ile miungu yao. Nilikuwa nabeba oro naitosha hapa naipeleka mpaka Nairobi kwa mfanyakazi wa mzungu moja. Kila wiki namebaka oro ya 3 milioni de dollars. Ninapofika asubuhi hivi kuingia kubiro, natosha oro ndani ya gari. Kuipresente kubiro, anasema stop, wait a bit. Anaenda washa sasa vile bi maubani, kisha anakuja na kale kakitu wake anakuja, kisha sasa nitamfuata nyuma, mimi nabeba sasa mzigo, lakini yeye anatangulia sasa mbele na ile kitu na maubani zake na ziko natoka. Mimi niko nyuma nabeba vitu mpaka nafikisha pale mahali tutaenda vitreti. Anathamini roho wake, kwani ile roho inakaa kwake tena ndani yake. Inakaa ndani yake, kwani anaiamini na anasema mimi najua inakaa mahali hapa. Alafu kila kitu chochote kitakachoingia ndani ya nyumba lazima kiwe chini ya control ya hiyo roho. Sasa Wakristo hatujui valeri ya Roho Mtakatifu. Hatuwezi tukamuita kukiwa tu mpango ya pesa. Roho kwanza anaweka nyuma. Mtu anakuletea mpango ya pesa, anja omba, Baba tunahitaji Roho Mtakatifu, njoo utuongoze katika huu mpango wa pesa, Baba utuelekeze. Huu Roho Bwana anakujaka haraka. Kama huyu alikuwa conman, alitafuta kukuiba, hiyo roho ya kukuiba itaondoka, kwani ulikaribisha roho aliye na nguvu. Atakaa kwenu na atakaa ndani mwenu. Uweze ukasumbua watu mahali hapa, unapiga vigelegele, unapiga vigelegele, kumbe Roho wa Bwana hajawahi hata kutembelea ndani ya nyumba yako. Na wewe mwenyewe huu roho na hayuko ndani yako, ndugu yangu, uko tu tonneau vide. Unasema le tonneau vide faut quoi? Kelele. Mu quartier kelele. Tu vaimbaji le Omega, vaimbaji le Omega. Mais angalia roho hakai kwako na ndani yako hayupo, utatuharibishia jina. Bwana asifiwe. Lakini hapana, hawakukuja siku ya leo. Wale vikengele kengele havikukuya. Haviko, haviko, haviko. Acha neema ya Bwana iwe juu yako. Roho wa Bwana akae ndani yako na akae pamoja na wewe. Kwenye kazi yako akae. Kubali amekaa. Kwenye ofisi kama atakaa kwako vipi? Ni wakati wewe mwenyewe ulimthamini na kumleta. Munisikie vizuri. Wakati unajua valere ya Roho Mtakatifu ndani ya nyumba yako, ndani ya kazi yako, kabla ufungue biashara yako, alika Roho Mtakatifu. Hapo ndio utaelewa kwamba huyu anakaa kwako. Kabla ufanye mradi wote, unashirikisha Roho Mtakatifu. Hapo anakaa kwako. Sasa ndani yako kuna matunda ambayo tutaona juu yako. Upendo utaonekana, furaha itaonekana juu yako, utakuwa mtu mwenye kusamehe, mtu mwenye utu wema, fadhili. Hii matunda itaonekana, inamaanisha Roho Mtakatifu yuko wapi? Ndani yako. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Hatua ya tatu, muheshimu na kumtii. Kumuheshimu na kumtii.
Kuna vitu anakuelekeza, fanya hivi, fanya hivi, usisafiri, fanya hivi. Hapo ndio kumheshimu na kumtii. Soma kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 22. Exode chapitre 23 verset 20 à 22. Tutasoma sasa 20 na 21, nasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengezea. Mungu mwenyewe anasema nimetuma malaika aende mbele zako, atakulinda njiani, anakuelekeza mpaka mahali amehitaji ukae. Nitakueleza, hujafika hapa kwa bahati mbaya. Ni malaika wa Bwana aliyekuchagua akasema nenda mahali fulani, nimepanda uwezo ya kukuita, mimi sikujui. Lakini huyu malaika wa Bwana anasema nimefanya nini? Aseme namtuma aende mbele zako. Watu watakushangaa ulikaaka vipi unakaa Omega? Usema dina mimi sijui ilikuwa. Na watu wanahitaji wapokee hii neema ya mafundisho. Wako wanazunguka hawaoni mlango. Wewe kwa nini ulipata mlango kabla ya ule mwingine? Usidharau hiyo neema umepokea mahali fulani. Waweza ukadharau hiyo neema ukitafuta na mahali pengine. Wewe ndio unayetafuta, lakini si malaika aliyetafuta. Kuna vitu vingine ambao Mungu alihitaji vievalie kwenye vi yako, alafu ukaviacha ukatafuta kwa niaba yako. Kuna vitu hautapokea. Bwana asifiwe. 21 anasema jifunze, zitunzeni mbele yake, mwisikilize sauti yake, wala msimtie kisirani. Huyu ni malaika, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Mimi nakuuliza, malaika anaweza samehe mtu? Malaika anaweza samehe mtu? Hana uwezo kusamehe. Mnisikie vizuri. Hapa ni lugha ya kimbingu inasema nimetuma malaika mbele yako, ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anatuma kwako kwa kukuelekeza mahali unaweza ukakaa. Lakini sasa huyu Roho Mtakatifu, jitunzeni mbele yake, musikilize sauti ya nani? Yake. Wala msimtie kasirani, asije akafanya nini? Hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu linakaa ndani yake. Jina la Bwana likikaa ndani ya Roho Mtakatifu. Hey, ni neno la Mungu lina uhusiano na Roho Mtakatifu. Na ndio utaona jina la Mungu linakaa mahali, kwani Roho Mtakatifu yuko ndani. Tusimkasirishe Roho Mtakatifu. Biblia inasema, Baba anasema mweza mkanikasirisha mimi, hakuna problem. Na Mwana anasema mweza mkanikasirisha, lakini Roho Mtakatifu msimhuzunishe. Kwani Roho Mtakatifu akikuondokea ni umekuwa expose kwa maprobleme zote, kwa magonjwa zote, kwa maksida zote, kwa kukosa umaskini, kila kitu chote uko expose. Hauna couverture yoyote, kwani Roho wa Bwana ndio kifuniko juu ya maisha yako, juu ya kazi, juu ya ndoa yako. Malaika ni huyo Roho ambaye kila siku unapolala utaona malaika yuko hapo. Na wale walio na macho ya kiroho ndani ya hekalu hii, hapa kuna malaika anasimama. Kama hujawahi muona, tafuta neema ya utakatifu, Mungu atakufungulia macho. Malaika anasimama hapa kwenye madhabahu. Usikuje mahali hapa unakaa cheza chezea hapa kwenye madhabahu, utapigwa. Malaika yuko hapo. Kuna wakati anakuja na upanga. Malaika hawezi kosa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa yako. Huyu ndio Roho Mtakatifu ambaye alitumwa. Yeye kukiwa adui ameinuka juu yako, elewa naye atakuwa adui juu ya adui yako. Yeye atakupigia vita. Wanasema vita si vyetu, vita ni vya nani? Nisishangaike na kutanisha kule muvile ushafunga kwa kikwembe. Sasa tutaona.
Nitakuonesha. Condition ya Roho Mtakatifu imepitia chini. Nitaonesha wewe. Hauyaelewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye ndiye anapigana na adui yako. Wewe ni kumsamehe. Unamsamehe. Wakati umemsamehe, Roho Mtakatifu anakamata sasa arma. Anaanza pigana. Anapigana mu system yenyewe hautaelewa. Atakuja piga magoti, tafadhali unisamehe. Mimi nikusameheka zamani. Kumbe iko napigwa na Roho Mtakatifu juu wewe ulimsamehe. Mtu wa Mungu ukimchokoza, Sibiria tsaku Roho wa Bwana nakujaka ati mimi nitakuonesha. Uligusa kuchenya kigusi wake yako. Muna neema kubwa ya kulindwa na Bwana na kupiganiwa vita. Unagusa mtu wa Mungu. Anaye malaika. Kazi ya malaika wakati umejaribiwa, wakati shetani amekuinulia au adui amekuja, kazi yake ni kuchunguza tu roho yako. Tulia. Tulia. Uwe na amani. Uwe na amani. Utashinda. Roho Mtakatifu anatengeneza roho yako isitoke katika position. Wakati ukitulia katika hiyo hali, hata adui ameinuka kiasi gani, basi vita vinaanza. Bwana asifiwe. Acha huyo adui ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Tuna wagarde koro wanatupiganiaga vita. Hatua ya 4, jifunze na vitu fulani fulani kuongea. Usiongee mengi, uwe na mipaka. Roho Mtakatifu apende bebelelele. Ambule. Bakikuona yuko na fulani basi. Ule ameshajua vyote. Azifanya alifika hapa. Alikutanisha hapa nani? Asema basi. Donge kinywa chako hakina hata kufuli. Mupepe. Wengine wanasema nini? Patele niambie. Sio chinande. Ka kitu kamepita. Kama haujaongea roho yako haina amani. Roho Mtakatifu hawezi kama mahali ulipo. Roho Mtakatifu hapendi mubwebwe. Ndani ya nyumba baba umelala au mama amelala, baba hatalala, mama hatalala. Mto wanasema nini? Mtoto mulini wenyu. Mtoto hiyo. Ka probleme kidogo kalipita mchana mnyumba. Mara moja baba, kwanza nilifaa uende kwenu. Hawakukia leo katika jina la Yesu Kristo. Wa baba walio mahali hapa. Sasa wa mama, baba afanye tu kapata hivi. Hey. Problem ilishaka zamani kudemile kama kensi. Leo tu kudemile 24. Kwanza wa mama hawasa wake hao. Mimi naona mke wangu kalishaka zamani ati kwanza kumbuka ilikuwa kasubuhi. Anakumbuka tena masaa. Ulikuwa unavala kulere hivi. Mimi nilisahau kitambo. Mimi yeye angali nakaweka. Mimi nasemaka siwezi enda samba na mwanamke. Siwezi. Juu anawekaka saa, anaweka kama mlivala namna gani, mlikuwa wapi? Hao watu hao. Acha Roho wa Bwana akujie katika jina la Yesu Kristo. Huu mtoto tunauondoa usionekane kwenye maisha yako. Kutoka 23 verset 21. Inasema, tusomee 23 21.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Mwangalie na kusikia sauti yake, msimtie uchungu, maana hatasamehe kosa lenu, kwa kuwa jina langu ni ndani yake.
Ni hapo hapo. Jifunze mbele yake na kumsikiliza sauti yake. Msimkasirishe. Ile bwe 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 bwe.
Fanya angalisho, jifunze kukaa na watu. Kuna watu ambao hawajui kukaa na watu wengine. Vie sociale hana. Watu wakikuona fulani sema, unatembeaka na huyu. Mlianjaka juu uko kikwazo kwa watu. Mtu akikaa na wewe deja unakutanisha deja problem inaanza. Mpaka watu wanakuogopa. Kutembea kwako wakaa peke yako. Haujali kuishi peke yako, unasema hey, mimi sipendake black. We, Roho wa Bwana anahitaji ukae na watu kwa uzuri na mnaongea, mnawasiliana. Wakati maisha yako kungali mipaka, watu wanakuona wanasogea. Sura yako inakuwa tu ni sura ya kazi, haina sura ya kicheko. Roho wa Bwana hakae hapo. Ningekuwa na sura ya kazi, ningekuwa nakuja nisalimia kweli. Uwe na sura ya kicheko, sura ya furaha, sura ya kukaribisha watu, ili uweze kuwaonya na utawaelekeza kwa Mungu, watamsikia, kwani tayari sura yako inaonesha ya kwamba ndani yako kuna upendo. Lakini kila mahali unapita watu wanafanya hivi, ambule baba hawakutaka ule baba, kale ka baba, kale ka mama. Usikatia kozi yaka. Hii roho kama ingali juu yako, roho wa Bwana hawezi kaa. Ni kama huwa ambaye inakuja pijo. Pijo inakuja kama mahali inajikuta itatulia. Ikijikuta hakuna utulivu inaondoka. Katika safina Biblia inasema wakatuma korbo. Mkiswahili nini korbo? Si kororo, si Swahili.
Kunguru.
Kunguru. Wakatuma kunguru, nenda ukaangalie kama kweli mvua umekucha. Biblia inasema kunguru alipoenda yakaenda tulia mahali kulikuwa nyama za watu. Anasema hapa sasa mimi napata chakula. Njaa siku nyingi ndani ya safina, akatulia. Ijapokuwa wametuma hua kama pigeon, imeenda imekosa mahali pa kukanyanga. Inaona tu ni mizigo ya watu, mizoga ya watu. Mimi sitatulia. Ikarudi ndani nini ya safina. Na watu wale ambao wana ubaya ndani yao wanatulia katika hali ya ubaya. Kunguru iliyo roho mbaya nditakaa kwao. Wanajikuta kutulia na zile tabia mbaya. Lakini wale walio na roho wa Mungu, Roho wa Bwana atakuja kutulia mahali kuna matunda ya Roho. Amen. Angalia maisha yako. Watu wanakujuaje? Mimi nakujuaje? Unanijuaje? Je, kunitafuta niongee na wewe kunaweza kuwa tena barrier? Kwanza hawa mama hawa mama. Kuna wengine ashafanya mpango barrier. Mume wake kuongea na yeye lazima waanje omba audience. Mpaka mimi ndio nijue kama utaongea naye nini. Si watumishi wa Mungu. Tatutia kwa barrier. Mimi wangu ndio nasema njoo ule mtu wenu njoo ule. Yaani anachaka mtu wenu njoo ule. Mama. Maneno ni mengi sana ndani ya vinywa vyetu. Vinywa vyetu vinachafuka. Ijapokuwa vinywa vyetu vingebeba nguvu za Roho Mtakatifu, tungetamka juu ya vitu vingetendeka. Hatutabaki hapa muda mrefu fulani mwingi, lakini nakupatia nafasi. Hatua sasa ya tano. Omba sana katika lugha. Zungumza na Mungu katika viwango vya juu vya ndani. Lugha hii ni lugha ya malaika. Ni lugha, ni ulimi wa Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 2. Anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Asema mambo ya siri katika roho yake. Ukihitaji kitu kiingie mbio haraka, omba kwa lugha. Rika patatale. Kwani shetani anajua Kinande, anajua Francais, anajua Anglais, anajua Kipiri, vyote anajua. Lakini unapobadilisha lugha, naye anakosa. Biblia inasema wewe unayeomba na wewe haujui unaomba nini, lakini uko unaongea maneno inakujenga wewe.
Ulimwengu ya giza haitakuingilia. Kuna shida zingine ambazo zingetatuliwa kulingana na maombi yako ya lugha. Kwa nini? Tunajua kujiombea, lakini hatujui kuombea wenzetu. Kunaweza kuwa kumeandaliwa accident hapa Wicha, alafu Mungu anahitaji mtu atakayeomba juu ya Wicha. Anapochunguza huko, naombea Chitabero, mimi naombea Goma, mimi naombea Luetu, ijapokuwa Wicha ndio kulihitajika nini? Maombi. Yule atakayeomba kwa lugha kwani hajui anaomba nini, lakini anamuomba Mungu. Mungu atachukua haya maombi yake, kwani yana kazi ya kufanya, ya kusove mtu aliye Wicha. Ni Mungu ndiye anachukua kulingana na vile umeomba, umeachilia roho yako katika ulimwengu ya kiroho, alafu mbingu nitakuwa nachukua niseme bo, hii maombi yake ingine naipeleka Wicha, hii maombi yake naipeleka Kufro, hii maombi yake mimi naipeleka mahali fulani. Kwani wewe umeachilia neema, Mungu ndiye achague. Pokea lugha katika jina la Yesu Kristo. Roho yako iongee kwa lugha, ulimi wako ubadilishwe, upate maufunuo, usaidie familia yako, usaidie ulimwengu mzima, kwani maombi yako yanagusa Mungu. Rika bakaza baka yake peketele baka era kataka baka. Ndani ya neno ukiomba kule kudini mbwaha vilinganani vilingavinani, we uko nasaidia. Mbingu inahitaji watu wanaoombea kwa lugha. Utasaidia kontina. Hii maombi yako yanaweza saidia mtu Amerika. Tuko wa representa katika dunia hii kwa kufanya kazi za Mungu. Maisha yako tu ni kuomba, baba unajua wameweka chondo njoo kwa familia. Hautawahi kumbuka na wengine ambao wako na shida. Na ukihitaji ubarikiwa haraka, usiwe ukajiombea sana, ombea watu wengine, Mungu atakutendea. Hatua hizi tano vyaleta vipawa ya Roho Mtakatifu na yaleta ishara ya Roho kuonekana kwako. Vitu ambavyo mwanadamu haelewi, vitu ambavyo hakutamania vitaonekana kwako, mpaka watu wanakushangaa, mbona wewe uko hivi? Ehe, unasema nini? Yesu ni nani? Yes, wakwisha tafuta Mungu wako kwa ishara zinazotendeka, watajua unaomba wapi. Tulijifunza asubuhi, aseme watu watakuja wanajaa mahali hapa, ili miti ya hivi keti tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Mimi nahitaji vikiti na vipandie kule juu, lakini tumefika Roho Mtakatifu. Tukimweka kwenye biashara yetu, kwenye ndimi zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye ofisi zetu, kila mahali katika neno tunahitaji Roho Mtakatifu. Mungu atatubadilisha. Hatutaongea na watu, wataona tabia zetu, wanasema tunatafuta Mungu wenu. Mimi kama niliokoka nikachana na mambo ya dini, kuna mtu ambaye tabia zake zilinibariki, nikasema mimi nahitaji Mungu wako awe Mungu wangu kwa yale ambayo umenitendea. Nikisema unaomba wapi? Akanielekeza mahali anaombea kwa tabia zake. Mimi sikuhubiriwa kusema napata mguso, hapana. Tabia zake nikasema hapana, wewe si mtu wa kawaida. Akanipeleka mahali kuna maombi, nikashofe na nikapiga hatua, nikapanda katika viwango, na mimi nikaelewa Mungu. Mahubiri tunaweza ukaongea, watu wanakuona, wanakuona, wanakujua. Bali tunaenda Omega. Mko na kyako kisomo. Ambe. Huyu. Mbona haya badilikaka? Leo kama watu hawaingie mahali hapa, shida si ya watu wengine, ni sisi. Watu wakuone mwenendo wako umebadilika, mtazamo wako umebadilika, masemi yako yamebadilika. Wewe ni mtu ambaye umekuwa mzuri, umekuwa na upendo na furaha. Watu watatafuta Mungu wako. Na alama za Mungu zitaanza onekana, kwani Mungu umemkaribisha. Nahitaji Roho Mtakatifu siku ya leo. Simama kwa kiti chako. Roho Mtakatifu, na kuhitaji ndani yangu. Kaa ndani yangu, unitawale, unijenge, uniongoze, unifariji, unifundishe katika jina la Yesu Kristo. Nakataa shetani, nakataa maroho mabaya, nakataa hisia mbaya. Kiongozi, Wewe ndiye unayenibariki na kualika juu yangu sasa. Ingia ndani yangu, uniguse. Naomba mguso wako, naomba mguso wako, unisamehe kwa kutokuelewa. Naomba damu ya Yesu inioshe, initakase katika jina la Yesu Kristo. Naona nguvu za Mungu zinashuka. Huyu Roho wa Bwana anashuka sasa. Jikonekte na hii roho. Huyu roho hayuko mbali, yuko kando yetu. Tumemsikia habari zake ya kwamba amekuja kutufariji, ya kwamba anakuja kutuokoa, anakuja kutuelekeza katika njia inayofaa. Ambia Baba ndani ya roho yako, niko tayari uniguse. Baba, naachilie mguso. The power of the Holy Spirit. Nguvu zako Baba zishuke na kuwagusa. Nguvu zako zishuke na kuwagusa. Acha wapokee. Wapokee. Pokea Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Mguso wa Roho Mtakatifu. Naachilia zile nguvu. Naachilia malaika wa Bwana. Naachilia malaika wa Bwana aliye Roho Mtakatifu, aliye Roho Mtakatifu atakayewaongoza na kuwaelekeza mahali kunapofaa, wa kuelekeza kwenye maisha yao. Mimi naachilia zile nguvu. Mimi naachilia Roho Mtakatifu. Rapa ta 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 ta. Baba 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 baba. Mimi naachilia lugha, lugha mpya, lugha mpya, lugha mpya. Badilisha lugha zao, badilisha lugha zao, kama vile wakati wa Pentekoste watu waliongea kwa lugha. Mimi naachilia ndimi zao, acha zifunguliwe. Baba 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 baba. Mimi naachilia nguvu, nguvu. Pokea, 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 pokea Roho Mtakatifu. Saint-Esprit, Saint-Esprit en œuvre, Saint-Esprit en œuvre, Saint-Esprit en œuvre, Saint-Esprit en œuvre. Roho Mtakatifu, gusa wapendwa, waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa. Naachilia zile nguvu, naachilia zile nguvu, naachilia uwepo, upako wa Roho Mtakatifu, uwaguse, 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 wapokee nguvu mpya, wapokee nguvu mpya. Reterebakasakatalabakaza, rikatalabakatakataza, yekelebekesерeka baba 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 baba. Wape neema ya lugha mpya, wape neema ya lugha mpya, wapokee, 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 wapokee. Baba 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 baba, receive, receive, receive the Holy Spirit. Pokea, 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 pokea. Kuna malaika Bwana yuko natembea, yuko nagusa, yuko nagusa, yuko nagusa, yuko nagusa, yuko nagusa maisha yako, anagusa kazi, anagusa kazi, anagusa mikono yako, unafanya kazi kwa mikono. Kuna Roho Mtakatifu anagusa, anagusa, anabadilisha, anabadilisha, anaachilia vipawa, anaachilia vipawa. Connection, connection, connection. Moto, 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 moto. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Acha zikuguse, zikubadilishe. Kuna wengine ni wagonjwa, magonjwa yaondoke. Roho wa Bwana amekuja, anakuja kuponya. Zile nguvu, zile nguvu, zile nguvu, zile nguvu. Pokea, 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 pokea. Kuna wengine walifungwa, acha afunguliwe. Repa pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Zika darakaza pa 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 pa. Reke be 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 be. Power, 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 power. Power, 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 power. Receive. Receive. Na wapulizia nguvu za Roho. Pokea, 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 pokea. Maono mapya, maono mapya, maelekezo mapya. Acha nguvu za Mungu zionekane. Uwezo wa Roho Mtakatifu. Puissance, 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 puissance. Rika baba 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 baba, gusa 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 wapendwa, gusa wapendwa, wajaze, wajaze, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu. Naachilia ndani ya kazi yako, mahali ulipo, Roho Mtakatifu, huyu malaika atembee na wewe, atembee na wewe kwenye kazi, kwenye huduma, kila chochote chako kitawaliwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu acha ingie afanye kazi. Baba, mimi natangaza ushindi, natangaza ufungulivu. Baba, ukawatendee. Neema yako Baba, acha isimame, acha ifanye kazi ya watu wako. Mimi nakutukuza Baba, mimi nakuinua, kwani Mungu umekuja umegusa watu wako Baba, unakuja kuwainua na kuwaponya. Nasema ni asante Utukuzwe na uinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Roho Mtakatifu, shangilia Roho Mtakatifu, shangilia nguvu, shangilia, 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 shangilia
Amen. Hallelujah, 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 hallelujah.
katika jina la Yesu.
Hallelujah, hallelujah. Kamata.